Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch, kwa jina lingine tunamfahamu kama Bi Aisha au Mama Nasib Junior. Sasa Tanasha kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza, ameweza kuvitolea ufafanuzi, nikasema si mbaya niweze kukujuza, lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kushangaza wengi ni kauli ambayo amesema kwamba Diamond Platnumz hamhudumii mtoto wake hata kidogo. Ni kauli ambayo imeshangaza watu wengi na baadhi ya watu wakabaki midomo wazi kujiuliza kwamba ni sababu gani inapelekea Diamond Platnumz amekuwa ni mgumu sana kuhudumia watoto wake pale ambapo anakuwa ametengana na mama zao kuweza kuhudumia mtoto vizuri. Kwa hiyo nikasema si mbaya tujuzane kwa namna moja ama nyingine katika kile ambacho amekizungumza. Mbali na hiyo issue ya Diamond Platnumz kumhudumia mtoto, ameweza kutufahamisha kuhusiana na yeye kubadilisha dini kuwa Muislamu, ilikuwaje mpaka sasa hivi bado ni Muislamu baada ya kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu stories zimekuwa kuachana na Diamond Platnumz amerudi katika Ukristo. Hii issue imekaaje? Ameweza kutufahamisha. Amezungumza vitu vingi sana. Kwa wewe ambaye ulitamani siku moja kumjua Tanasha vizuri, sasa hii ni fursa ya kuweza kumfahamu kwa sababu ameelezea vitu vingi sana, alivyozaliwa, ameishi nchi gani sana, amesomea wapi, vitu kama hivyo. I mean, tutamfahamu Tanasha tunasema kwa ukubwa na upana zaidi. Tukianza na jambo la Diamond Platnumz, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo amezungumzia ni issue ya Diamond Platnumz, na sisi tukasema kwa kuwa tuna mtu wetu pale na ameshatuhumiwa, basi sisi kama mashangazi wa mtoto inabidi tuweze kujuzana ili tuweze kufahamu kwamba kaka ameshaanza mambo yake. Okay, Tanasha aliulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz, namna ambavyo labda wanazungumza. Katika interview ya kwanza akasema wako sawa, wanazungumza, wanapigana simu, anamjulia mtoto hali, vitu kama hivyo. Katika interview ya pili akaulizwa kwamba Diamond Platnumz anakupa support, akasema support kiaje, labda kimuziki ambao ninafanya au kimalezi, vitu kama hivyo. Yule mtangazaji akamwambia no, katika basic needs, malezi ya mtoto, zile huduma muhimu. Akasema no, ni kama watu wataninukuu vibaya, wataniona labda nimeongea kitu ambacho ni cha tofauti, lakini ukweli ni kwamba niwe tu mkweli, Diamond Platnumz hajawahi kumuhudumia mtoto wake toka tulipoondoka kule Dar es Salaam nyumbani kwao. Yani hajawahi. Tunakumbuka Tanasha ameondoka ni kama miezi 3 sasa imepita, kama unakumbuka. Huu ni mwezi wa 6, yes. Tanasha aliondoka kwenye mwezi wa 3 kama unakumbuka. Kwa hiyo toka ule mwezi wa 3 alivyoondoka Tanasha mpaka leo Diamond Platnumz hajaweza kumhudumia hata senti 5 katika matumizi ya mtoto, kitendo ambacho baadhi ya watu kimewashangaza kwa sababu tunaona mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz. Anajitoa kusaidia kaya masikini, kila kaya analipia kodi ya miezi mitatu mitatu, vitu vingi sana amevifanya, lakini linapokuja suala la malezi ya watoto imekuwa ni mtihani sana kwake, haswa pale ambapo anakuwa ametofautiana na mama wa mtoto. Hii kitu haijaanzia kwa Tanasha, tuliona kwa Zari, hatimaye kwa sasa kwa Zari wamekuwa sawa, tuliona kwa Hamisa mpaka walifikishana mahakamani kama unakumbuka, kwa upande wa Hamisa kwa ajili ya kudai child support. Ni story ambazo zilitrend sana huko way back kipindi kile wanasumbuana na Hamisa, na hukumu ilienda kupatikana mahakamani, ndipo ambapo akampangia Hamisa nyumba, lakini pia akaanza kumhudumia yule Prince Duli Abdul Nasibu, mtoto wake yule. Sasa ukitazama kile ambacho kilitokea kwa Zari, kimetokea kwa Hamisa, kwa sasa kinaenda kinamtokea Tanasha. Kwa hiyo Tanasha akasema kwamba niwe tu mkweli, toka tulipoondoka Dar es Salaam Diamond Platnumz hajawahi kumhudumia mtoto kitu chochote kile, lakini wanaongea. Katika interview nyingine alisema wanaongea. Hii ya pili ambayo imefanyika Kiingereza anasema kwamba Diamond Platnumz hamuhudumii kabisa Nasib Junior, na akaongeza kwamba hahitaji child support yoyote kutoka kwake, ana uwezo wa kumhudumia mtoto wake vizuri kabisa na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kwa kuwa Diamond Platnumz mwenyewe hajaweza kuona huko umuhimu wa kuhudumia mtoto wake, kwa hiyo kwa upande wa Tanasha anasema kwamba hata yeye hahitaji ile child support kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba labda atamhudumia mtoto vitu hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa ameamua kukaa kimya, basi yeye akae tu kimya, wala asisumbuke sana. Kitu kingine ambacho aliulizwa ni kuhusiana na matukio kuunfollow ile familia ya Diamond Platnumz, labda kwa nini aliamua kuunfollow Mama Dangote, Esma Platnumz familia. Akasema kwamba ni kweli nilifanya hivyo kwa sababu nilipoachana na Diamond Platnumz nilikuwa katika hali mbaya. Hakuwa ameridhia kuachana na mwanaume ambaye alikuwa anampenda. Kwa kile kitendo akaona kwamba kuendelea kuwafollow wale watu wataendelea kuivuruga mindset yake, na maanisha akili yake itaendelea kuvurugika akiwa anaona vitu ambavyo anaposti. Kwa akaona ni bora aweze kuunfollow Mama Dangote, Esma, sijui nani, ile familia, all family of Diamond Platnumz.
Aweze kuunfollow ili awe huru na nafsi yake, kwa sababu vile vitu ambavyo atakuwa anaposti atakuwa anaviona. Let's say sasa hivi ambavyo wanamposti Tiffah na Zari wanavyocheza karantini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anajikuta kwamba atakuwa anaumia. Kwa hiyo ni bora aliona aweze kuunfollow ili asiweze kuwa anaona mambo yao. Unaona? Na kitu kingine ambacho aliulizwa, akaulizwa swali kwamba yeye kuweza kubadilisha dini kuwa Muislam ni kitu ambacho labda alilazimishwa kwa msukumo wa Diamond Platnumz, na vipi kuhusiana na familia yake wamekubali yeye kuweza kubadilisha dini kuwa Muislam. Lakini kuna taarifa zinasema baada ya kuachana na Diamond Platnumz amerejea katika Ukristo. Hili liko vipi? Tanasha akasema kwamba ilinichukua mwaka mzima kuweza kufikiria jambo la mimi kuwa Muislamu, na nikasema kwamba tutapoanza mwaka 2020 rasmi nitakuwa Muislamu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinazunguka katika kichwa changu na kwa muda. Na ni kweli ushawishi wa Diamond Platnumz upo kiasi fulani, kwa sababu alikuwa anampenda na akitambua Diamond Platnumz ni Muslim, kwa hiyo alitamani wawe dini moja ili kuweza kuendeleza mahusiano yao vizuri hata kufikia katika hatua ya ndoa. Lakini anasema ilimchukua mwaka mzima, na walivyokuwa Kigoma ndivyo ambapo alislim. Tena anasema kwa hiari yake, hajalazimishwa na mtu yoyote kwamba ni lazima uwe Muislamu. Hapana, kwa hiari yake aliamua tu kuwa Muislamu. Na anasema familia yake haijamshangaa. Kwa mwanzoni mama yake kama vile kidogo alisita, lakini baadaye anasema mama yake ni mwelewa, ni tofauti na mama wengine wa Afrika. Anasema ni African mother, lakini ameishi mbele sana, kwa hiyo hana hizo tabia sana za huku. Kwa hiyo mwisho wa siku mama yake alimuelewa na hatimaye mambo yakawa kama ambavyo tunaona, amekuwa Muislamu. Na anasema jina lake anaitwa Bi Aisha, ndio jina ambalo alikuwa analipenda la kuwa Aisha, na akalichagua hilo. Na anasema hawezi kurudi katika Ukristo. Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba tayari umeachana na Diamond Platnumz, una plani ya kurejea katika dini yako? Anasema no, siwezi kurejea katika Ukristo, na si kwamba na udharau Ukristo, ni dini ambayo naiheshimu, nimelelewa humo, nimekulia humo, nimezaliwa humo, lakini for now mimi nimeamua kuwa Muislamu na nitasimama katika Uislamu. Hii point, kuna mtu mmoja siku moja niliona anazungumza akasema, unajua itakuwa ni ngumu Tanasha kurejea katika Ukristo kwa sababu tayari ameshakuwa na mtoto ambaye ana dini ya Kiislamu, kwa hiyo itabidi aendelee kukaa katika Uislamu ili kuweza kukaa vizuri na mtoto wake. Kwa hiyo amefahamisha kwamba hawezi kurejea katika Ukristo, ataendelea kuwa Muislamu mpaka pale ambapo hatujui akili yake huko baadaye itakuwaje, lakini anasema hana mpango wa kurejea katika Ukristo. Anaupenda Uislamu na anauheshimu Ukristo. Kwa hiyo ni miongoni mwa swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza, kwa hiyo limejibiwa pia. Akaulizwa kwamba kitu kingine anatamani mwanaume wa namna gani? Akasema kwamba yeye anatamani mwanaume ambaye anajielewa, afu ni hardworking, mwanaume ambaye anapambana, mpambanaji, anatafuta kwa juhudi, lakini pia anatamani kuwa na mwanaume mwenye hofu ya Mungu na mzuri pia kimuonekano. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama kuna pointi fulani hivi zimempungua au unasemaje? Kwenye hardworking, Diamond Platnumz ni mpambanaji wa kweli, hilo liko wazi. Lakini pia tukienda kwenye swala la uzuri, muonekano, anasema yes. Tunasema jamani, kaka Simba na kile kifua chake, yani ukikitazama tu mpaka kina ambaluti wana data, unaona eh? Lakini pia tukienda katika hofu ya Mungu, mimi binafsi yangu kwa ninavyomuona sina la kusema katika hilo. Wewe ndio unaweza kutuambia kwamba unadhani ni kweli Diamond Platnumz ana hofu ya Mungu au hana, kwa sababu kuna wengine wanasema eti hana hofu ya Mungu asingeweza kutelekeza mtoto pasi na kumhudumia matumizi hata kidogo. Kitu kingine ambacho Tanasha alikizungumza, akasema kwamba aliulizwa unatamani kuwa na watoto wangapi katika future, yani wa maisha yako? Akasema anatamani kuwa na watoto watatu. Kwa nini unatamani kuwa na watoto watatu? Akasema namba 3 na namba 7 ni namba zake za bahati. Kama ingewezekana angekuwa na watoto 7, lakini watoto 7 ni wengi sana, hivyo atastay katika watoto watatu kwa kuwa ni namba zake za bahati. Kwa hiyo tutarajie kuwapata wadogo zake na Nasib Junior wawili ambao baba yao sijui atakuwa mmoja, sijui na wenyewe baba yao atakuwa mwingine. Hapo mimi na wewe hatufahamu. Kitu kingine ambacho Tanasha aliulizwa kwamba unajutia haya ambayo yametokea katika maisha yako, labda umeachana na Diamond Platnumz amekuzalisha, vitu kama hivyo. Akasema no, mimi sijutii kwa sababu kila kinachotokea katika maisha yangu ni baraka. Naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amebariki. Kwa hiyo huwezi kuzikimbia changamoto, huwezi kujutia, kikubwa inakujenga uzidi kukua na kujitambua zaidi. Aliulizwa pia swali la Mwijaku, akasema kwamba hajawahi kukutana na Mwijaku popote, hajawahi kumpigia simu Mwijaku. Yani in short alikuwa anamuona katika mitandao pia, hamjui hata kidogo, kusema kwamba anamfahamu vizuri hapana. Kwa hiyo kwa kuwa Mwijaku aliomba radhi mbele ya hadhira kwamba anaomba Tanasha amsamehe, hakuwa anamaanisha kwamba yule ni mtoto wake wa kuzaa, alikuwa anamaanisha kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma na Mwijaku ni mtu wa Kigoma, ndio maana akasema ni mtoto wake, lakini hakuwa ile real kwamba eti ni mtoto wake ambaye yeye na Tanasha walikutana wakaweza kumtafuta, no. Kwa hiyo anasema kwa kuwa ameomba radhi hana budi kumsamehe kwa kuwa na yeye ni binadamu pia. Kitu kingine ambacho Tanasha aliulizwa ni kuhusiana na kabila lake. Yeye ni kabila gani, makuzi yake amekulia wapi? Akasema kwamba kabila lake ni Mjaluo na anaitwa Tanasha Donna Oketch. Ile Oketch ni jina ambalo la babu yake kizaa mama. Ndio maana akaamua kurithi jina la babu yake kizaa mama kwa sababu amelelewa sana na mama. Anasema kwamba yeye amezaliwa England, ndiko ambako amezaliwa, lakini alikuja nchini Kenya akiwa na miaka 3, akasomea primary pale nchini Kenya, shule moja inaitwa Consolata Primary School. Baada ya pale akaenda akarudi England, akaenda Belgium na maisha yake yakawa yamefanyikia huko. Akiwa na mkubwa mkubwa kidogo akawa anakuja Kenya, anarejea Belgium, anakuja Kenya, anarejea Belgium, lakini miaka 4 au 5 nyuma ndio moja kwa moja alirejea Kenya na kuweza kustick pale mpaka sasa hivi ambapo tutamuona akiwa Kenya. Naamini itakuwa ni 2015 hiyo au 2016. Lakini kitu kingine ambacho alizungumza ni kuhusiana na yeye kuwa msanii, ni kwamba alikuja kwa Diamond Platnumz ili aweze kupata fursa ya kuwa msanii. Usanii ameupatia kwa Diamond Platnumz au ilikuwaje? Akasema no, mimi nilikuwa napenda kuwa msanii toka nikiwa mdogo, napenda kuimba, napenda fashion, napenda vitu vingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, sijakisomea. Mimi nimesomea vitu tofauti, lakini ni kitu ambacho kipo kwenye damu yake, kwa akaona si mbaya kuweza kuwa msanii, kuendelea kufanya usanii. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo amezungumza. Kuna swali la kizushi pia ambalo aliulizwa ikitokea kwamba kuna party kati ya Diamond na Alikiba, ni party ya nani ambao ataweza kwenda? Akasema kwamba anawakubali wote, ni wasanii wazuri na anawaheshimu pia, na kama itawezekana ataenda pote, ikishindikana bora asiweze kwenda popote pale. Umeona eh? Yani kama itawezekana ataenda pote, ikishindikana bora asiende popote pale. Watu walitarajia atasema anaenda kwa Diamond Platnumz, lakini hajasema, na wengine walitarajia kwamba atamuumiza Diamond aseme kwamba ataenda kwa Alikiba, lakini pia katika hilo hajasema. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana, amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo watu wamemark ni hilo la Diamond Platnumz kutoa matumizi ya mtoto wake. Ukizingatia kwamba haya mambo yameshatokea huko nyuma, watu wanayajua, kwa hiyo ni ngumu hata watu kuweza kubisha. Ilianza kwa Hamisa, alikuwa hahudumiwi mpaka wakapelekana mahakamani, na Hamisa yeye alianza kabisa kukataliwa mimba, mtu ambaye alikuwa na bahati mbaya, unajua eh. Baadaye akakubali ujauzito, lakini katika matumizi ya mtoto ikawa mtihani, wakapelekana mahakamani, hatimaye Diamond Platnumz akaanza kutoa matumizi ya mtoto, tunasema child support, akaanza kumhudumia yule mtoto wa Hamisa. The same to Zari alipoondoka Tanzania kwenda kule Afrika Kusini ambako yuko mpaka sasa, Diamond Platnumz aliacha kuhudumia watoto wake. Mwanzoni alikuwa akiwahudumia, lakini baadaye matumizi ya watoto yakakata. Nakumbuka ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikizungumza na Zari pia alikizungumza, lakini kwa sasa ameanza kuwahudumia watoto wake, na hata jana amemtumia Tiffah makuku. Tiffah anafurahi na kwa thank you papa for bring me this chicken, vitu kaa hivyo, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa sasa ameanza kuhudumia watoto wake kwa upande wa Zari, kwa sababu mahusiano mazuri kati yake na Zari yameshapatikana, na hii ni kwa sababu Zari alimkumbusha katika kile ambacho alikiandika kipindi kile anajitoa kusaidia kaya masikini kodi ya miezi mitatu mitatu. Zari akamwambia kwamba kabla hujaenda kusaidia nje, saidia ndani. A charity beginning at home, saidia kwanza familia yako, saidia watu wanaokuzunguka, and then toka nje kwa watu ambao hawakujui vizuri. Msaidie Tiffah, msaidie Nillan, wanakula nini, hujui wanaishije, hujui kama wana ile health insurance, bima ya afya, alafu unakuja kusema kwamba unaenda kulipia kaya maskini kodi, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo kumbe si tu Nillan na Tiffah ambao walikuwa wanahitaji matumizi, kwa upande hata wa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wake mdogo kabisa, Tanasha anasema hamhudumii hata kidogo. Vipi kwa Hamisa mwenzetu siku hizi matumizi yanafika au na wewe inabidi tuje tukufanyie interview tuambie kwamba mambo yamebuma kweli kweli, mambo hayaendi? Kwa hiyo story ni nyingi kiukweli, story ni nyingi, mambo ni mazito, lakini kwa upande wa Tanasha alichotueleza ndicho hicho ambacho nikasema niweze kushare na wewe uweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Tanasha. Sasa kazi ni kwako, niambie kwa upande wako katika hichi ambacho umekisikiliza alichokizungumza Tanasha, wewe unazungumziaje? Una lipi la kusema katika hili? Vipi mwenzangu, unadhani inabidi tumkalie cabinet kaka Simba aweze kuhudumia mtoto Naseeb Junior au tumshauri kitu gani Tanasha? Kwa sababu Tanasha anasema hahitaji child support, yani hahitaji, Diamond aendelee tu na maisha yake, yeye anajimudu, anajiweza, ataweza kumhudumia. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama utaweza kumhudumia unaongea vya nini? Lakini tukumbuke ni swali aliulizwa, kwa hiyo si mbaya kuweza kujibu, na kujibu kwake tumeweza kufahamu hata sisi pia. Umeona eh? Kwa hiyo si mbaya, nikaona niweze kukujuza na wewe pia uweze kufahamu. Shukrani sana kwa ambao umeendelea kutufuatilia. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Asante kwa ambao umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Asante sana, mie naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.